Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mwanafunzi, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu, tukiwa leo tuko katika nguzo ya nne katika nguzo za imani. Na nguzo yenyewe kama inavyojulikana ni al-imanu birrusul salawatullahi wasalamuhu alaihim, kuamini mitume wa Allah, Allah awarehemu. Namna gani tunaiamini au tunawaamini mitume hawa? Jambo la kwanza ambalo natakiwa mwanafunzi afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume mbalimbali kwa waja wake. Mitume hawa wakiwa na jukumu kubwa la kuwapa taarifa njema viumbe wa Allah, hasa wale ambao watafuata maagizo ya Allah. Hawa wanapokea habari njema kutoka kwa mitume hawa, na habari njema yenyewe ni habari njema ya kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo pale tu watakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaisadikisha mitume wake. Lakini pia jukumu la pili ni kuwaonya na kuwapa habari za makemeo wale ambao watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wakawakadhibisha mitume wake. Hili ni jukumu la kwanza la mitume wa Allah, na imani yetu sisi kwa mitume inatakiwa ianzie hapo, kwamba mitume wa Allah wameletwa kuleta habari njema kwa watakaoamini na kuleta habari za onyo kwa wale watakaokataa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika nimetuma katika kila umma mtume. Kazi yake kubwa mtume huyu ni kuwaambia watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na matwaghuti. Kwa hiyo wale ambao watakubali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kuabudu vitu vingine, hawa ndio watakaopewa habari njema na mitume hawa. Na wale ambao watang'ang'ania kuendelea kuabudu matwaghuti, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa watapewa habari za onyo, watapewa habari za makemeo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kulithibitisha hili la habari za onyo na habari za furaha au habari njema, Allah anasema rusulan mubashirina wa mundhirin, tumetuma mitume wakiwa ni wenye kuleta habari za furaha kwa wale watakaoamini na wenye kuleta maonyo kwa wale watakaokataa. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasije wakawa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupelekewa mitume hao. Kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapowaleta mitume hawa wakaja na habari hizi kwa waumini au kwa wanadamu wote, wanadamu hapa wanakatikiwa na hoja, hawatakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaoamini wanakutana na habari njema za kubashiriwa pepo na kubashiriwa neema mbalimbali, na wale ambao watakuwa wamekataa watapewa habari mbaya, habari za adhabu ya moto, na watakwenda sehemu mbaya. Na wote hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hoja, kila mmoja atakuwa rehani wa kile ambacho alikibeba. Wale walioamini imani yao itawabeba, na wale ambao wamekataa nao watabebwa na ule ukafiri wao. Wa haulai rusulu kathir, Lakini katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini ni kwamba mitume hawa ambao tunatakiwa kuwaamini ni wengi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume wengi katika dunia hii, japokuwa wanaojulikana ni wachache sana, wanaojulikana ni wachache mno, lakini mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea dunia imeanza ni wengi sana. Kuanzia wa kwanza wao ni Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh ndiye nabii wa kwanza, ndiye mtume wa kwanza baada ya baba yetu Adam. Yeye alipoletwa duniani na kuwazaa watoto wake, yeye na watoto wake walikuwa wakiishi katika maisha ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watoto wakipokea mafundisho ya asili kutoka kwa baba yao. Baada ya dunia kwenda na watu kuzaliana mpaka kuwa wengi, watu wakaanza kupotoka. Hapa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuleta mtume wa kwanza ambaye ni Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mitume ambao amewaelezea katika wale aliowatuma, na kuna ambao mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwazungumzia. Kwa hiyo wale ambao hawakuzungumziwa hatuwajui, na wale waliozungumziwa tunawajua waliotajwa kwa majina yao. Kwa hiyo waliotajwa tunawaamini, na wale ambao hawakutajwa tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume wengi katika dunia hii kwa ajili ya kuwaongoza waja wake kwenye njia iliyonyooka, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia yeye. Wa minhum man akhbarana Allahu anhum ka Ibrahim wa Musa wa Isa wa Daud wa Yahya wa Zakaria wa Salih. Wa minhum man lam yadhkurhum Allah Subhanahu wa Ta'ala wa lam yadhkur khabarahu. Qala ta'ala wa rusulan qad qasasnahum alayk min qablu wa rusulan lam naqsusuhum alayk. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hawa mitume kuna ambao wamewataja kwa majina kama vile Ibrahim, kama tulivyoanza Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Daud, Yahya, Zakaria, Saleh na wengineo mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wako wengine ambao hawakutajwa, hajawaelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini amethibitisha Allah mwenyewe kwa maneno yake kwamba wako mitume wengine zaidi ya hawa ambao wamewataja, na ndio hapo aliposema wa rusulan qad qasasnahum alaik, katika mitume kuna ambao tumekuelezea habari zao. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qablu, huko nyuma, wa rusulan lam naksusuhum alaik, na katika mitume kuna ambao hatukukueleza habari zao. Kwa tunaamini sisi Waislamu, imani yetu katika kuamini mitume kwamba mitume ni wengi, hao waliotajwa na wengine ambao hawakutajwa. Waliotajwa tunawaamini kwa majina yao, na wale ambao hawakutajwa tunawaamini kwa ujumla. Na mitume hawa waliotumwa hao wengi wote walikuwa ni wanadamu walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mitume hawa hawana hata chembe moja ya yale yote yanayohusika na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake. Hawa ni wanadamu, wamepewa ujumbe na Allah kuwafikishia waja wa Allah. Hawana ushirika wowote na Allah katika uungu wake. Kwa maana hiyo, hawa mitume hawa hawana nafasi wala hawastahiki kupewa chochote kile katika yale yanayomstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wasije wakafanya ibada yoyote ile katika ibada wakazipeleka kwa hawa mitume, kama vile kuwaomba mitume, kama vile kuapa kwa majina ya mitume. Yote haya ni mambo ambayo yanakataliwa, kwa sababu haya ni mambo special kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hairuhusiwi kupelekewa mtu yoyote, si mtume wala si malaika wala si chochote katika viumbe wa Allah. Wala mitume wenyewe hawana uwezo wa kuzimiliki, wa kuzidhuru nafsi zao au kuzinufaisha nafsi zao. Yaani hawamiliki chochote katika madhara ya nafsi zao wala manufaa ya nafsi zao, hawamiliki, yote yanatoka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wataweza kuwanufaisha watu wengine kama wao wenyewe hawawezi kujinufaisha? Vipi watanufaisha watu wengine? Vipi kama wao wenyewe hawawezi kujiletea madhara, vipi watawadhuru watu wengine? Sasa haya ni mambo maalum kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala asipelekewe yoyote katika mitume wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akiwazungumzia mitume wake namna walivyokuwa wakizungumza na wafuasi wao. Kwa mfano akituambia kuhusu Nabiullahi Nuh. Nuh wakati anazungumza na watu wake akawa na maneno haya anasema, wala aqulu lakum indi khazainullah. Nuh anawaambia wafuasi wake, wala siwaambii kwamba mimi nina hazina za Mwenyezi Mungu nazimiliki mimi. Hakuna mtume anayemiliki yale yanayomilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala a'lamul ghaib, pia siwaambii kwamba mimi najua mambo yaliyojificha. Mitume walikuwa wakijiweka mbali kabisa na mambo haya ambayo ni maalumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala aqulu inni malak, wala siwaambii kwamba mimi ni malaika. Hapana, mitume wa Allah walikuwa wakijiweka katika nafasi yao waliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha baadhi ya mitume nao waseme maneno kama hayo, la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu lghaiba wala aqulu lakum inni malak. Yani wako mitume ambao huyu Nabii Nuh alizungumza, lakini wako wengine walipewa maagizo kabisa na Mwenyezi Mungu waambie, wa an yaqula la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Pia Mwenyezi Mungu aliwaamrisha mitume wake wawaeleze wanadamu na wafuasi wao kwa ujumla kwamba mimi similiki nafsi yangu kwa kuipa manufaa yoyote wala madhara yoyote isipokuwa Allah mwenyewe akipenda. Kwa hiyo mitume wa Allah katika imani ya Waislamu tunawaamini kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni wanadamu, wamepewa tu ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuufikisha kwa wanadamu, na wao hawana nafasi yoyote katika yale ambayo ni maalumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wasiabudiwe, hairuhusiwi kuabudiwa. Na ndio maana katika Uislamu Waislamu hawafikii hata siku moja kumuita mtume wao kwamba labda ni Mungu au ni mtoto sijui wa Mungu ama sijui ni nani, ni msaidizi wa Mungu. Hakuna maneno haya. Hata wale wanaopotoka katika kuwaabudu, lakini kwa maneno yao hawawezi kusema maneno hayo kwamba labda Mtume Muhammad anamsaidia Mwenyezi Mungu katika kuumba. Hawawezi kusema maneno kama hayo. Fal anbiya wa abidun mukramun, mitume kwa mujibu wa imani ya Kiislam ni waja wa Mwenyezi Mungu waliopewa heshima. Istafahumullahu wa akramahum birrisala, Allah amewachagua na akawatukuza kwa kuwapa ule ujumbe. Yani mtu kupata nafasi ya kupewa ujumbe wa Allah kuufikisha kwa wanadamu wenzie, hii ni nafasi kubwa mno, ni nafasi ya heshima kubwa sana. Hii ndio mitume ambao wameipata. Wamepata nafasi ya kuchaguliwa na Allah na kubebeshwa ujumbe wa Allah kuwafikishia wanadamu. Qala Allahu Ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa wasafahum bil-ubudiyya. Kabla ya hapo ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kawasifia hawa mitume kwa sifa ya uja. Hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kawasifia kwa sifa ya uja, kwa maana ni waja kama walivyo waja wengine. Tofauti yao ni kwamba hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wamepewa heshima maalumu zaidi ya wanadamu wengine, lakini bado binadamu unawakusanya kwamba wote ni wanadamu. Na dini yao mitume hawa ni Uislamu. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu dini yao ni Uislamu, na wala Mwenyezi Mungu hakubali dini yoyote zaidi ya Uislamu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini anayoikubali Allah au inayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu. Ittafaqat risalatuhum fi usuliha, Yani zile jumbe walizopewa mitume zimekubaliana, zimeoana katika ile misingi yake, kwa maana kwamba msingi wa ujumbe wa kila mtume unafanana na msingi wa ujumbe wa mtume mwingine, na msingi mkubwa ni ule wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na kitu. Huu ndio msingi mkubwa ambao mitume wote wameungana katika msingi huu. Lakini watanawati sharai'uhum, sheria zimetofautiana. Sheria walizokuja nazo mitume zimetofautiana. Kila mmoja alikuja na sheria inayofaa kulingana na watu wake na wakati wake na mahali alipo, lakini msingi wa ule ujumbe ni mmoja, anibudullaha wajtanibu taghut, muabuduni Mwenyezi Mungu, epukeni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu vitu vingine visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio msingi mama wa jumbe zote zilizoshuka na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumempa sheria na njia maalum ya kuifuata katika ujumbe wake. Wa khatimatu hadhihi sharai'u shari'atu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sheria ya mwisho katika sheria hizi zote walizokuja nazo mitume ilikuwa ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya nasikhatun likulli shari'atin sabiqa, na sheria hii ya Mtume Muhammad imefuta sheria zote zilizotangulia kabla yake. Wa anna risalatahu khatimatu risalati, na ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ujumbe uliokuja kuhitimisha jumbe zote zilizotangulia huko nyuma. Wa huwa khatamun nabiyyin au khatamul mursalin, na yeye Mtume Muhammad ndiye mjumbe wa mwisho aliyetumwa kwa wanadamu katika hii dunia. Faman amana binabiyin wajaba alaihi an yu'mina bihim jami'an. Msingi mwingine huo katika imani ya kuamini mitume, kwamba sisi Waislamu imani yetu ya Kiislamu ile misingi yake ni kwamba yoyote anayemwamini mtume mmoja anawajibika kuamini mitume wote. Ndiyo maana utakuta Waislamu kwa kumwamini kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaamini mitume wote waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, waman kadhaba nabiyan fakad kadhabahum jami'an, na yoyote atakayemkadhibisha, atakayemkataa mtume mmoja katika mitume wa Allah, automatically amewakataa mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna jamia al-anbiya'i wal mursalin yad'una ila al-imani billahi wa bimalaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kwa sababu mitume wote wa Allah waliokuja walikuwa wakiwalingania watu na kuwaita watu kuja kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku ya mwisho. Walianna dinahum wahid, na kwamba dini ya mitume hawa ni moja. Kwa hiyo ukimwamini mmoja waamini wote, ukimkataa mmoja tayari ushawakataa wote. Kwa hiyo wale ambao wanadai kwamba wanamwamini mtume fulani lakini hapo hapo hawamwamini Mtume Muhammad, automatically hata huyo wanayejidai wanamwamini hawamwamini, washamkataa. Ndivyo imani ya Uislamu inavyosema. Kwa hiyo Muislamu usije ukabebwa na chuki ya baadhi ya watu na wewe ukaanza kumkataa mtume yule wanayemwamini wao, ukasema na mimi mtume wenu simwamini. Hapana, utakuwa umefanya kosa kubwa na utakuwa umejitoa kwenye Uislamu bila wewe mwenyewe kujua. Mtu yoyote ambaye anatofautisha, anawabagua hawa mitume kwa kuamini huyu na kukataa huyu, ajue kwamba anawakufuru mitume wote, na amepata matatizo kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatoaminika wala hatokubalika kwa imani yake hiyo aliyoamini baadhi baadhi akawakataa. Lianna kullam minhum yad'una ila al-iman bijamii al-anbiya wal mursalin, kwa sababu kwanza mitume wenyewe wote, kila mmoja aliyekuja alikuwa akiwalingania watu kuamini mitume wengine wote. Kila mtume analingania watu waamini mitume wengine wote. Kwa hiyo wewe ukikataa, maana yake umekwenda kinyume na huyo unayemwamini. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala analieleza hilo akisema, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini kile ambacho kimeteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na waumini pia wameamini kama alivyoamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullun amana billahi, wote hao mtume pamoja na waumini wake, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, huku wakisema kwamba hatubagui yoyote katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ilikuwa nembo ya mitume wa Allah kila walipopelekwa. Wao pamoja na wafuasi wao wanawaamini mitume wote waliotangulia na watakaokuja. Sasa kwa Mtume Muhammad ndiye wa mwisho, kwa hiyo hakuna atakayekuja, tunaamini wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala jalla thanauhu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, wale ambao wanamkufuru Allah na mitume wake. Unaona Mwenyezi Mungu anasema na mitume wake, sio na mtume wake, na mitume wake. Kwa maana ukimkataa mmoja umewakataa wote, na unatakiwa kuwaamini wote. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, na kisha wanataka katika imani yao hiyo wanataka kumtenganisha Mwenyezi Mungu na mitume wake. Jua wanafanya makosa hapo. Wayakuluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, na wanasema tunaamini baadhi ya mitume na baadhi tunawakataa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya katika kitendo chao hicho kuwa kupata njia ya kuweza kuingiza matatizo. Basi wajue hilo jambo wanalolifanya ni jambo lisilokuwa sahihi. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa ni kwamba imani ya Muislamu anavyoamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika vipengele vyake ni kuwaamini mitume wote bila kubagua. Masala ya sheria, kila mmoja alihusika na sheria aliyokuja nayo mtume wake mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika kwa Mtume Muhammad, sheria zote zimefutwa, imebaki sheria ya Mtume Muhammad. Watu wote waliopo na watakaokuja wanawajibika kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mitume wote lazima tuwaamini. Kwa sisi ambao tumekuja katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaamini mitume wote ambao wametangulia kabla Mtume Muhammad, na wale ambao walikuja kabla ya Mtume Muhammad walipaswa kumwamini mtume wao aliyekuja, mitume waliotangulia na wale watakaokuja baada ya mtume wao. Hii ndio imani ya kuamini mitume wa Allah ambayo ni moja katika misingi ya imani ya Waislamu katika dini yao. Kipengele cha tano katika ile misingi ya imani ya Muislamu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Na siku ya mwisho maana yake ni ndiyo siku ya mwisho wa kila kiumbe katika dunia hii, na wanasema mwisho wa kila kiumbe katika dunia hii ni kufa. Fama masiru linsan ba'da almaut, mwisho wa mwanadamu baada ya kufa nini? Mwanadamu marejeo yake au ataishia wapi baada ya kufa? Fama maalu dhalama alladhina salimu min aladhabi fi dunya hal yaslamun min ta'ilati dhulmihim, madhalimu wale ambao walikuwa wanawadhulumu watu hapa duniani na wakasalimika wakapona na adhabu ya dunia, hawakujulikana wakaadhibiwa, walipona, au walikuwa majabari, walikuwa watu wenye vyeo, walikuwa watu wa nini, wakawa hawawezi kuadhibiwa katika hii dunia, ndio basi imeisha, hakuna tena kitu, dhulma yao hii haiwagusi tena. Walmuhsinuna alladhina fatahum nasibuhum wa jazau ihsanihim fi dunya hal tadhi'u ujurahum, na hawa watu wema ambao walifanya wema kisha wakakosa malipo ya wema wao walioufanya katika dunia, ndio basi wema wao umepotea.
Haya ndio maswali ambayo utakiwa ujiulize katika kipengele hiki cha kuamini siku ya mwisho. Wanadamu wote wanafuatana katika swala la kufa, kizazi baada ya kizazi, kinakuja kizazi kinakufa, kinakuja kizazi kingine kinakufa, mpaka siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoa hukumu yake ya dunia kumalizika na kuviangamiza au na kuangamia viumbe vyote vilivyopo ardhini, kisha kuwafufua viumbe hawa wote kwenye siku maalum, siku ambayo itashuhudiwa, siku ambayo yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal-akhirin, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho. Thumma yuhasibu al-ibad ala a'malihim, kisha Allah atawahesabu na kuwalipa waja wake juu ya matendo yao waliyoyafanya duniani. Min khairin au sharrin kasabuhu fi dunya, atawalipa kheri au shari walizozichuma katika dunia. Falmu'minuna yusaquna ila aljanna, waumini wataongozwa kupelekwa peponi. Walkufaru yuqaduna ila nar, na makafiri wataburuzwa kupelekwa motoni. Hii ndiyo maana ya kuamini siku ya mwisho. Ni Muislamu katika imani yake ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ikamilike, anatakiwa kuamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni hii siku ambayo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa hukumu ya kumalizika maisha katika hii dunia, kwa maana kwamba Muislamu anaamini iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoa hukumu yake ya kumalizika maisha katika hii dunia, na watu wote viumbe vyote vilivyoko katika ardhi hii vitakufa na vilivyoko mbinguni pia vitakufa. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atafufua viumbe wote hawa, atawarudisha tena hai katika siku maalum, katika sehemu maalum. Atawakusanya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho. Kisha malipo yataanza hapo. Ndio ile maswali tuliojiuliza mwanzo. Ni kweli mtu aliyefanya dhulma hapa duniani kwa sababu ya cheo chake hakuadhibiwa, ndio imeisha? Ni kweli kwamba mwanadamu aliyefanya wema hapa duniani halafu akalipwa mabaya au watu hawakumjali juu ya wema wake, maanake ndio kapata hasara na wema wake aliofanya? Hapana. Hii siku hii ndio siku ambayo madhalimu watalipwa kulingana na dhulma yao na watu wema watalipwa kulingana na wema wao. Wale waliofanya wema wataongozwa kwenda peponi. Mmoja katika malipo yao ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na watu wabaya ambao walifanya dhulma na kuwadhulumu watu katika dunia hii na kuwa majabari katika dunia hii, hawa wataburuzwa kupelekwa motoni, ikiwa ni sehemu moja katika sehemu za malipo yao mabaya. Pepo ni nini? Moto ni nini? Waljannatu hiya an-naimu alladhi a'addahu Allahu liawliyaihi almu'minin. Pepo ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa waja wake waumini waliomwamini na wakatekeleza yale ambayo aliwaamrisha. Fiha min asnafi an-naimi ma la yaqdiru ahadun ala wasfihi, ndani ya pepo hii kuna neema ambazo hakuna yoyote anayeweza kuzisifia. Fiha mi'at daraja, ndani ya pepo kuna daraja 100, yani zile level za ile pepo ziko 100. Likulli daraja sukan ala kadri imanihim billahi, kila level moja ina wakazi wake ambao wana, yani yale zile neema zao zinalingana na imani yao walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha imani inatofautiana. Wa ta'atihim lahu, na toa yao kwa Mwenyezi Mungu, yani malipo yao yanalingana na imani yao na toa yao kwa Mola wao. Wa adna ahli aljannati manzila, Na mtu wa chini kabisa katika pepo ambaye atapata daraja ya chini kabisa, man yuta minan naim mithla mulki malikin min muluki dunya wa ashrat adhafihi, ni yule atakayepewa neema mfano wa neema alizopewa mfalme katika wafalme wa dunia na ziada ya mara 10 yake. Yani tafuta mfalme yoyote katika dunia hii, zile neema alizokuwa nazo alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ziongezee mara 10 zile neema. Hii ndiyo daraja ya chini atakayoipata mtu wa peponi katika wale watu wa chini kabisa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe daraja ya juu, na tukiikosa basi angalau hata hiyo ya chini tusikose. Moto ni nini? Wanaru hiya aladhabu alladhi a'addahu Allahu liman kafara bihi, moto ni adhabu ambayo Allah ameiandaa kwa wale waliomkufuru, waliompinga Mola wao, waliomkataa Mola wao, waliokataa kufuata maelekezo ya Mola wao. Fiha min alwani aladhabi ma yahulu dhikruhu, ndani ya moto kuna aina mbalimbali za adhabu ambazo ni ngumu kuzitaja. Walau adhina Allahu bilmauti li ahadin min fil akhirah lamata ahlu nnari bimujarrad ru'yatiha, na lau Mwenyezi Mungu angeidhinisha, angeruhusu watu wafe akhira, basi wangekufa watu wa motoni kitendo tu cha kuuona ule moto, wangekufa hapo hapo. Moto hatuuwezi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na moto. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe nguvu ya kuweza kumtii katika hii dunia na atuepushe na moto. Wakad alima Allahu bisabika ilmihi, na Mwenyezi Mungu amejua kwa elimu yake iliyotangulia, ma saufa yaquluhu wa ya'maluhu kullu insani, kitu atakachokisema na kukifanya kila mwanadamu, min khairin au sharri, sirran kana ama alania, kwa cha kheri ama cha shari, kwa siri ama kwa dhahiri. Thumma wakkala bikulli insanin malakaini ahaduhuma yaktubu alhasanat wal akhar yaktubu sayiat. Kisha Mwenyezi Mungu akamwekea kila mwanadamu malaika wawili, mmoja anaandika mazuri, mmoja anaandika mabaya. La yafutuhuma shay'un, hawa hawapitwi na kitu katika vitu anavyovifanya mwanadamu. Qala ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki chochote kile katika maneno isipokuwa mbele yako na malaika wawili hao, Raqib na Atid, mmoja anaandika mazuri, mmoja anaandika mabaya. Watudawanu hadhihi al-a'mal fi kitabin yuta lilinsani yawm al-qiyama. Hivi katika haya ni katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini katika imani yake ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni ndio yanahusiana kipengele cha kuamini siku ya mwisho. Katika moja ya vitu vitakavyotokea siku ya mwisho ni kwamba hawa malaika wanaoandika haya mambo wanaandika kwenye kitabu maalum ambacho mwanadamu atapewa kitabu chake hiki siku ya Kiyama. Fayaqra'u kitabahu la yunkiru minhu shay'a, atasoma kitabu chake mwanadamu huyu hatoweza kupinga chochote. Waman ankara min amalihi, yoyote atakayejaribu kupinga amali zake zilizoandikwa kwenye hicho kitabu, antaka Allahu sam'ahu wa basarahu wa yadayhi wa rijlaihi wa jildahu bijamii amalihi, Mwenyezi Mungu atavisemesha, atavipa uwezo wa kuzungumza masikio yake, macho yake, mikono yake, miguu yake, ngozi yake, vitazungumza vitu vyote hivi, kuzungumza amali zake zote alizozifanya. Huna ujanja wa kukwepa. Allah subhanahu wa ta'ala anakizungumzia hicho kitabu, anasema waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, siku hiyo kitawekwa kitabu hicho, utawaona watu waovu wameanza kuogopa kwa yale walioyaona ndani ya hicho kitabu. Kisha wataanza kupiga makelele wakisema ya wailatana mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki kina nini jamani? Hakijaacha chochote, si kikubwa si kidogo, isipokuwa kimedhibitiwa ndani ya kitabu hiki. Wawajadu ma amilu hadhira, Na yote walioyafanya wanayaona haya hapa yapo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote katika waja wake. Kitabu kitakuwa kinaeleza, kitabu cha kila mtu. Hawa watu wako na sisi, wanaandika kila kitu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri kama anavyotustiri hapa duniani, na vile vile kesho akhira akatustiri juu ya haya tunayoyafanya yasiyomridhisha. Kwa hiyo katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini katika siku ya mwisho ni kwamba siku ya mwisho viungo visivyokuwa mdomo vitazungumza. Vitazungumza pale mwanadamu atakapoonyesha kukataa, kupinga chochote katika vile ambavyo vimeandikwa katika kitabu chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza haya katika Surat Fussilat aya 20 mpaka 22. Lakini katika mambo ambayo yanahusika katika imani ya kuamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa, ni kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal imanu bil yawmil akhir wa huwa yawmul qiyama yawm al ba'th wan nushur jaat bihi jami'ul anbiya'i wal mursalin. Qala ta'ala min ayatihi annaka tara al arda khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Katika wal imanu bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa na watu kupewa malipo yao. Siku hii itawaleta mitume wote wa Mwenyezi Mungu, watakuwepo siku hiyo. Lakini pia watu watakwenda kuulizwa juu ya haya yote waliokuja nayo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Imanu bil yawmil akhir wa huwa yawmul ba'th wa huwa yawmul qiyamah yawmul ba'th wan nushur jaat bihi jami'ul anbiya'i wal mursalin. Na jambo hili au kipengele hiki cha kuamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa watu na kukusanywa, jambo hili limeletwa na mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Jaat bihi jami'ul anbiya'i wal rusul. Kipengele hiki wamekuja nacho mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo akisema, wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a. Katika alama za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale unapoiona ardhi kuwa imenyenyekea, imekufa, haina mazao, iko kame. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, na inaposhushiwa mvua ardhi hiyo hutetemeka na huanza kutoa mazao, kwa maana kwamba inarudisha ule uhai wake. Inna alladhi ahyaha, hakika huyu ambaye ameihuisha ardhi hii, la muhyil mauta, ndiye yule yule atakayewafufua watu waliokufa. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila kitu. Ndugu yangu, hapo natakiwa ufahamu kwamba mitume wa Allah wote wameizungumzia siku hii, na hii ndio mifano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kuthibitisha kwamba siku ya mwisho ipo, ambayo ni siku ya Kiyama, na kufufuliwa watu na kukusanywa pamoja na kulipwa juu ya amali zao walizozifanya. Waqala Subhanahu wa Ta'ala, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena akithibitisha hilo la siku ya mwisho na watu kufufuliwa, alam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, hivi hawaoni kwamba Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi wala hajachoka kwa kuziumba hizo mbingu na ardhi, hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu huyo aliyeumba mbingu na ardhi Ni mwenye kuweza kuwafufua waliokufa? Aya hii bado inatuthibitishia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwafufua watu waliokufa, kwa maana ya kwamba akizungumzia siku ya mwisho. Kwa maana hiyo, Muislamu, ili imani yako ikamilike, lazima uamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua viumbe wote na kuwakusanya na kuwalipa kila mmoja kulingana na kile alichokifanya. Wa huwa ma taktadhihi alhikmatu alilahiyya, na hili la watu kufufuliwa na uwezekano wa kufufuliwa ndio jambo ambalo linapatikana hasa katika ile hikma ya kiungu. Fa inna Allaha lam yakhluq khalqahu abatha, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba waja wake kwa mchezo mchezo, kwamba kawaumba tu waje waishi wale wafe basi vijishie. Hikma haikubali, yani hikma ya uumbaji, hikma ya Allah muumbaji haikubali hilo. Lazima kuwe na lengo maalum. Lam yakhluq khalqahu abatha wa lam yatrukuhum suda, Allah hakuwaumba waja wake kwa mchezo wala hakuwaacha tu kisabahalala kiholelaholela waende wafanye wanavyotaka. Hapana. Idh adhafu nnasi aqlan la yumkinu an ya'mala amalan dha balin duna ghayatin maaluma ladaihi, kwa sababu mtu mwenye akili finyu kabisa kuliko watu wote hawezi kufanya jambo muhimu katika maisha yake alafu jambo hilo asiwe na malengo nalo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Fakaifa la yutasawwaru hadha min al-insan, iweje sasa jambo kama hili watu hawalipigii picha, hawalifikirii kupatikana kwa mwanadamu. Thumma yadhunnu al-insan bi rabbihi annahu khalaqahu abatha, kisha mwanadamu aje adhani kwamba Mola wake kamuumba tu bure bure. Yani hukubali kwamba mwanadamu anaweza kufanya jambo bila malengo, lakini hapo hapo hukubali kwamba Mwenyezi Mungu katuumba sisi alafu hana malengo. Yani hili ni jambo la ajabu kubwa sana. Wasayatrukuhum suda, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba watu waje wacheze tu afu awaache hivi wafanye wanavyotaka alafu vijishie. Hapana. Taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, Allah ametakasika na hayo wanaoyasema ya kwamba Allah ameumba viumbe wake kwa mchezo. Mwenyezi Mungu atakasike na hilo na kutakasika kuliko kukubwa. Qala ta'ala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhani kwamba mimi nimewaumba tu bure bure kwa kimchezo mchezo na kwamba kwangu hamtorejea? Waqala jalla sha'nuhu wama khalaqna as-samaa wal ard wama bainahuma batila, hakika sijaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa batili, yani bila malengo, bila kwa mchezo mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hilo ni dhana za wale waliokufuru. Lakini watu walioamini hawawezi kudhani kwamba Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi na vilivyomo kwa mchezo, lakini watu waliokufuru, waliopinga, makafiri, wanaweza wakadhani hivyo. Fawailu lilladhina kafaru minan nar, basi makemeo makali yawafikie wale waliokufuru kwamba wanasubiriwa na adhabu ya moto. Haya ni makemeo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washahida ala al-imani bihi jami'u al-uqalai, watu wote wenye akili wameshuhudia kwa kuamini kwamba kuna siku ya mwisho. Mtu yoyote mwenye akili anakubali kwamba kuna siku ya mwisho, siku ambayo watu watawafufua Allah subhanahu wa ta'ala na aweze kuwauliza juu ya yale waliyofanya duniani, na kwamba hawakuletwa duniani kukaa tu bure bure bila malengo yoyote. Wa huwa alladhi yaktadhihi al-aqlu wa taslam lahu al-fitratu al-mustaqima, na kitendo hiki ndicho kitendo ambacho kinalazimishwa na akili iliyokamilika, lakini pia maumbile yaliyo salama yanakubaliana na hali hii. Lianna al-insana idha amana biyaumi al-qiyama, kwa sababu mwanadamu akiamini siku ya mwisho, adraka limadha yatruku al-insan ma yatruku, hapa hujua kwa nini mwanadamu anaacha anachokiacha, wayamal ma yamal, na anafanya anachokifanya, rajaa ma inda Allah, akitarajia yale yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma adraka aidha anna man yadhlimu nnasa la budda an yakhudhahu nasibahu, na kwamba mtu anayewadhulumu watu lazima naye apate fungu lake juu ya dhulma yake anayoifanya. Wa an yaktassa nnasu minhu fi yaumi alqiyama, na kwamba watu watakwenda kulipiza kisasi kwake yeye mtu aliyewadhulumu siku ya Kiyama. Wa anna al-insana la budda an yakhudha jazaahu in khairan fa khaira wa in sharran fa shara, na kwamba mwanadamu lazima apate malipo yake, kheri apate kheri, shari apate shari. Litujiza kullu nafsin bima tasaa, ili kila nafsi iweze kwenda kulipwa kile ilichokihangaikia hapa duniani. Wayatahaqqaqa al-adlu lilahi, na ili uadilifu wa Allah uweze kuthibitika siku hiyo ya Kiyama. Qala taala, faman yamal mithqala dharratin khairan yara waman yamal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya kheri winzani mdogo hata kama wasisimizi, basi kheri ataiona, na atakayefanya shari kiasi hicho pia ataiona malipo ya shari hiyo. Wala ya'lam ahadun min alkhalqi mata ya'ti yawm alqiyama. Katika imani ya Muislam ni kwamba hakuna anayejua kiyama kwamba kitatokea lini. Tunaamini kwamba kiyama kipo na kiyama ni siku ya mwisho, siku ambayo watu watakufa wote, halafu watu watafufuliwa, watu watahesabiwa, watu watalipwa, lakini hakuna anayejua ni lini. Yaani ukimwona Muislamu anajaribu kuzungumza kwamba siku ya kiyama ni lini, jua huyo amepotoka, dini yake haijui. Lakini Muislamu anaamini kiyama kipo, lakini hajui ni lini. Wale wengine wanaobabaika kila siku kutuletea tarehe, wewe waache kama walivyo. Lakini wewe Muislamu jua kwamba hakuna anayejua siku ya kiyama ni lini zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'lamu ahadun min alkhalqi mata ya'ti yawm alqiyama, hakuna kiumbe yoyote anayejua kiyama kinakuja lini. Fahadha yawmun la ya'lamuhu nabiyyun mursal wala malakun muqarrab bal ikhtassa Allahu dhalika biilmihi, hakuna siku hii hakuna mtume yoyote yule anayejua wala malaika yoyote anayejua, bali elimu ya jambo hili ni elimu maalumu ambayo imebaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, yasalunaka anis saa ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama ni lini kitafika. Kul innama ilmuha inda Allah inda rabbi, waambie kwamba elimu ya siku ya kiyama iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha, haidhihirishi ila kwa wakati wake, illa huwa, haidhihirishi katika wakati wake isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala subhanahu inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu mbele yake ndio kuna elimu ya kuhusu kiyama, Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii kwa ufupi, ndugu yangu, ndiyo imani ya kuamini siku ya mwisho, siku ya kiyama. Muislamu lazima aamini kwamba hii dunia ina siku ya mwisho. Siku ya mwisho kwa maana itamalizika dunia hii. Allah atatoa hukumu ya kufa viumbe wote waliopo katika dunia hii na waliopo katika mbingu, wote watakufa, atabaki yeye mwenyewe peke yake. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati anaojua yeye mwenyewe atawafufua viumbe wote, waje watu waje walipwe. Waliofanya mazuri duniani hapo watalipwa kwa mazuri yao, waliofanya mabaya hapa duniani watalipwa kwa mabaya yao, waliofanya wema, wema wao hautopotea, waliofanya uovu, uovu wao hautasahaulika. Kwa hiyo mtu wala usipate machungu ya kupitiliza. Siku ya kiyama ipo na watu watakwenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu watalipwa na kila mmoja atakwenda pale panapostahiki. Lakini katika imani ya siku ya kiyama, Muislam anatakiwa kuamini kwamba siku ya kiyama hakuna anayeijua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume anayejua, wala hakuna malaika anayejua, wala hakuna kiumbe yoyote yule anayejua kiyama kitakuja lini, isipokuwa sote tunaamini kwamba kiyama kipo na kitakuja, na siku hiyo itakuwa ni siku ya majuto na itakuwa ni siku ya furaha, siku ya furaha kwa wale ambao wamefanya vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafunika na rehema yake, na siku ya majuto kwa wale ambao wamefanya vibaya na Allah akawaadhibu kwa yale makosa yao. Ndugu yangu mwanafunzi, kipengele cha sita katika vipengele vya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kipengele cha kuamini qadar. Kuamini qadar au kuamini qada Allahi wa qadarihi, kuamini hukumu ya Allah na kadari yake.
Maana yake ni nini? Muislamu anatakiwa katika kipengele hiki afahamu yafuatayo kwamba al-imanu bilqada'i walqadar maanahu an tu'mina bi anna Allaha alima ma kana wa ma sayakun. Ni Muislamu aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishayajua yatakayotokea, ameyajua yaliyokuwa na yatakayokuwa, yaliyotokea na yatakayotokea. Wa alima ahwala alibad wa amalahum wa ajalahum wa arzaqahum. Vile vile pia amezijua hali za wanadamu, za waja wake na matendo yao watakayoyafanya na ajali zao zitakavyokuwa na riziki zao pia, yote akashayajua. Qala ta'ala inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah ni mjuzi wa kila kitu. Waqala jalla thanauhu wa indahu mafatihu lghaib la ya'lamuha illa hu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna funguo za yale mambo ya ghaib, hakuna anayezijua funguo hizo isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na anajua yaliyo baharini na yaliyo bara. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yani majani yanayodondoka. Hakuna jani linalodondoka katika dunia hii ila Mwenyezi Mungu analijua, wala hakuna punje yoyote iliyopo katika hii dunia, kwenye giza au kwenye mwanga, popote pale, kwenye ardhi, kwenye nini, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Wala kile cha majimaji na kikavu, vyote hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala amevihifadhi katika kitabu maalum. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthibitisha elimu yake kwa kila kitu anasema wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekihifadhi katika kitabu maalum, kitabu ambacho kinahifadhi kila kitu. Waqala subhanahu alam ta'lam anna Allaha ya'lam ma fi as-samai wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allahi yasir. Hivi hujui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kilichopo katika mbingu na ardhi? Yote hayo yapo katika kitabu, yote hayo kwa Mwenyezi Mungu ni madogo tu. Kwa hiyo ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Hiki ni kipengele cha kwanza katika kuamini qadar na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Fa idha shaa Allahu amran qala lahu kun fayakun. Allah akitaka jambo kwa waja wake husema kuwa, kinakuwa. Hakuna mambo mengi kwa Allah Subhanahu, ni ile kwamba kun, kama tunavyoambiwa. Qala Allahu Ta'ala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kuwa kinakuwa. Wallahu subhanahu kama annahu qaddara kulla shay'in fahuwa al-khaliqu likulli shay. Mwenyezi Mungu kama ambavyo yeye ndio amekadiria kila kitu na yeye ndiye ameumba kila kitu. Qala jalla thanauhu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika mimi au hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulla shay, kila kitu nimekiumba kwa mpango maalum, biqadar. Waqala azza min qail Allahu khaliqu kulli shay. Tena amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu. Fa khalaqa al-ibad li ta'atihi, kwa hiyo Allah ameumba waja wake kwa ajili ya kumwabudu. Wabayanaha lahum, na akaiweka wazi hiyo toa yake, ibada na toa yake. Wa amarahum biha, na akawaamrisha Allah kumwabudu na kumtii. Wanahahum an maasiyatihi, na akawakataza kumwasi. Wabayanaha lahum, na pia akayabainisha hayo maasi kwa viumbe hao. Wajala lahum alqudra walmashia, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wanadamu, akawapa uwezo na matakwa, uwezo wa kufanya yale wanaotakiwa kuyafanya na uwezo wa kuyaacha yale wanaotakiwa kuyaacha. Allah amewapa vitu vyote hivi, kawapa uwezo wa kufanya na kuacha.
Lakini pia kawapa na mashia, matakwa, yani utashi. Anaamua, yani yeye mwenyewe anataka kufanya au anataka kuacha. Na akishataka kufanya, uwezo wa kufanya Allah amempa. Akitaka kuacha, uwezo wa kuacha Allah kampa. Kwa hiyo hapa mwanadamu ni masuli yeye mwenyewe, kwa sababu kapewa kila kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu ambavyo yatamakkanuna biha min fili awamirillah, vitu ambavyo ndio vitawawezesha kuyafanyia kazi au kuzitekeleza zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayahsulu lahum thawab, wakishatekeleza maamrisho ya Allah watapata thawabu. Wa min irtikabi maasihi, lakini pia ndio vitu vitakavyowawezesha kufanya yale maasi aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayastahiquna aladhab, na hapo ndipo watapostahiki kupata adhabu kwa kufanya maasi hayo. Hiki kipengele cha kwanza cha kuamini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lazima tuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokadiria mambo yote kwa waja wake, yeye ndiye aliyeumba. Lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu kampa nguvu ya kufanya yale anayoyataka na nguvu ya kuacha yale ambayo ataamua kuyaacha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha, akaleta ibada, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataza maasi. Kwa nguvu hii mwanadamu aliyokuwa nayo ya kuweza kufanya au kuacha, matakwa aliyopewa na Allah, utashi aliopewa na Allah wa kuamua kufanya au kuacha, hivi vitu ndio vinavyomsababisha mwanadamu kupata madhambi ama kupata thawabu. Na wala mtu hawezi kusema Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka nifanye. Hapana. Mwenyezi Mungu amekubainishia, mimi nataka hiki, sitaki hiki. Halafu wewe katika maumbile yako Allah akakupa nguvu ya kuweza kufanya kile anachokitaka Allah na kufanya kile asichokitaka Allah. Lakini akakupa utashi utakao kuamulia wewe mwenyewe ukaamua kuchagua, uchague kile anachokitaka Allah au kile ambacho hakitaki Allah. Baada ya hapo sasa ndio wewe utajichagulia kupata madhambi ama kupata thawabu. Kwa hii ndio mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Lakini sasa kuamini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini qadar na qada'u, qadari ya Mwenyezi Mungu na hukumu yake kwa waja wake, ina faida nyingi ambazo mwanadamu anaweza kuzipata. Moja katika hizo, i'timaduhu ala Allahi inda fi'li al-asbab. Kwanza kabisa mwanadamu kwa kuamini kwamba kuna mipango ya Allah na hukumu yake kwa waja wake, mwanadamu huyu atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapoleta sababu za kufanya kitu fulani. Kama mwanadamu anatafuta mali akafanya zile sababu, atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba hii sababu anayofanya sio inayofanya, bali mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake ndiyo halisi vitu vitakavyompa hicho ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo mwanadamu huyu na hasa Muislamu atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapokuwa anafanya zile sababu za kutafuta vile anavyovitafuta. Li'annahu ya'lamu anna as-sababa wal-musabbib kilahuma, anna al-sababa wal-musabbab kilahuma biqada'i llahi wa qadarihi, kwamba ile sababu na kile kinachotafutwa kwa kupitia hiyo sababu, vyote hivi ni katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake. Kwa maana hiyo, unapofanya ile sababu ili ukipate kile unachokitafuta, utamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa una imani na hiyo qadar na qadaullah. Lakini kama huna, ndio hapo utajiona ni wewe mwenyewe kwa nguvu yako, kwa ujanja wako, kwa ushupavu wako, kwa elimu yako ndio umejipatia, na unakuwa jeuri, unakuwa na kiburi. Lakini Muislamu anayeamini kwamba kuna qadar na qada Allah hawezi kuwa na tabia hiyo, kwa sababu anajua alichokipata kwa ile sababu aliyoifanya, vitu vyote hivi vinakwenda kwa kadari ya Allah na hukumu yake. Kwa hiyo atafanya, alafu atamtegemea Allah, atamnyenyekea Allah ili aweze kupata kile anachokipata. Hawezi kuwa na takaburi kama alionao mtu mwingine. Lakini pia kuna rahatu nafsi, Kuna kutulizana nafsi, raha. Nafsi inapata raha. Nafsi ya Muislamu anayeamini kwamba kuna mipango ya Allah na kadari yake na kadhaa yake, huyu Muislamu huyu anapata utulivu, anapata utulivu wa moyo na nafsi yake inapata raha. Kwa sababu gani? Anajua kwamba kila anachokipata au kinachompata ni mipango ya Allah na ni kadari yake. Kwa hiyo yeye hana cha kulalamika. Akipata jambo jema anajua hii mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mimi nipate hili jema, hata kama nimetoa sababu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mipango yake. Kwa hiyo anatulizana na nafsi yake kwa kukipata, na akipata mambo magumu pia nafsi yake inatulizana akijua kwamba hii ni mipango ya Allah na kadhaa yake, kwamba hii Mwenyezi Mungu alishanipangia nipatwe na kitu, nisingekuwa na ujanja wowote. Lakini pia anaishi maisha ya raha, hana wasiwasi, kwa sababu anajua kwamba chochote kile anachokitafuta kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakipata, au atakikosa pia ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawezi kuwa na kubabaika, nafsi yake imetulizana, haangaiki. Lakini katika faida ambazo mtu anazipata kwa kuamini siku ya mwisho ni kuondosha ujub, kuondosha kujiona katika nafsi yake kwa kupata vile anavyovipata. Wanadamu, baadhi ya wanadamu wanapopata neema wanakuwa jeuri sana, wanakuwa na kiburi sana, wanakuwa wafidhuli sana, wakijiamini kwamba wao kwa ujanja wao, kwa utashi wao wameweza kupata hivyo walivyopata. Lakini Muislamu akipata kitu, Muislamu anayeamini qadar na qadha Allah, huyu akipata kitu chochote nafsi yake haijioni, hapati kiburi, hapati jeuri, kwa sababu anajua alichokipata ni kwa sababu ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake, katika kadari yake na qadha yake, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimsahilishia zile sababu za kupata hiyo kheri. Kwa hiyo anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Muislamu anayeamini qadar, moja katika faida anazozipata, anaondosha qalaq katika nafsi yake, hababaiki, nafsi yake inatulizana, haangaiki wala hababaiki. Anajua kabisa kwamba yani hili jambo au chochote kile anachokitafuta insha Allah kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakuja, na nikikikosa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kubabaika wala siwezi kumlilia mtu yoyote. Na hata akipata mambo magumu, kafukuzwa kazi, kapunguziwa mshahara, kafanyaje, anajua mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye atatafuta njia sahihi za kuweza kupambana na hiyo hali ambayo imemkuta, na wala haunganishi na kubabaika. Kuna Waislamu wamepata shida sana kwenye kazi zao, lakini wakabaki na misimamo yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka Allah akawaondoshea yale waliokuwa nayo bila kubabaika. Ubabaikaji ni ule wa kibinadamu wa kawaida tu, mtu akiwa na hofu za kawaida za kibinadamu, lakini hababaiki mpaka ikamtoa katika nje ya mstari, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameshayakadiria yote haya. Hii ndio nguzo ya mwanadamu ambayo anaitegemea kila analolipata katika hii dunia, liwe la kheri liwe la shari, tayari ameshakadiriwa. Kwa anachokifanya mwanadamu ni kufanya sababu za kupata kheri, kufanya sababu za kuepuka mambo magumu, kuepuka shari. Ikitokea sababu amezifanya lakini bado matokeo yametoka tofauti na alivyotarajia, anajisalimisha kwa Allah, ya Rabbi, hii ni kadari yako, hii ni mipango yako, mimi sina la kufanya, na nashukuru kwa hiki ulichonifanyia. Basi Muislamu hababaiki na mtu, hahangaiki na mtu, haanzi tena majirani wameniroga, majirani wamefanya, hapana. Hivi ndivyo Muislamu anavyoishi. Lakini pia atawakkulu tam, Muislamu anamtegemea Mwenyezi Mungu utegemezi uliokamilika, anayeamini kwamba kuna qadar na qada Allah. Imani ya kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu na hukumu yake kwa waja wake ikishakukaa vizuri ndani ya moyo wako, unamtegemea Mola wako kwa 100%. Haubabaiki tena, haubabaiki na watu. Kila unachokifanya unamwangalia Mola wako, kila unachokifanya unamwangalia Mola wako. Humuogopi mtu wala hubabaiki na mtu, hugombani na mtu kwamba mtu ndio alikuwa sababu ya wewe kukosa, Wala hudhaliliki kwa mtu kwamba huyu mtu ndiye atakayenifanya mimi nipate. Hapana, unamtegemea Mola wako. Unajua vilivyoko vingine vyote ni sababu tu. Kwa hiyo huwezi kubabaika na sababu, utababaika na yule anayezifanya hizo sababu zikawa na matokeo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya usia wake aliohusia masahaba wake, alimwambia mmoja ya masahaba, amwambia wa'lam anna al-umma law ijtama'u, jua kwamba lau umma utakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, huo umma umekusanyika ili waweze kukunufaisha wewe na kitu fulani, yani wakupe kitu kikunufaishe, wakupe kitu kikutoe kimaisha. Mtume anamwambia sahaba, la yanfa'uka illa bishai'in kad katabahu Allahu lak, hawawezi kufanikiwa katika lengo lao hilo, hawawezi kukunufaisha na kitu chochote isipokuwa kile tu ambacho Allah tayari amekuandikia kikunufaishe. Wala ijtamau liyadhuruka, na lau watakusanyika ili wakudhuru, ala an yadhuruka bishai, kwamba wakudhuru na kitu, la yadhuruka illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, hawawezi kukudhuru ila kwa kitu ambacho tayari Allah amekuandikia kitu hicho kikudhuru. Rufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zilizoandika makadirio ya waja zimeshaondoka, hazifanyi tena kazi, imeshakwisha, hakuna atakayeongeza wala atakayepunguza. Wajafat as-suhuf, zile sehemu zilizoandikiwa, makaratasi yaliyoandikiwa makadirio ya watu imeshakauka, hakuna anayeweza kufuta isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa ufahamu kwamba imani ya Muislamu ina vipengele sita. Vipengele hivi vinatakiwa vikamilike ili imani yako iwe imekaa sawa sawa. Kwanza kabisa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuamini vitabu vyake, kuamini malaika wake, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar. Vipengele sita hivi vinatakiwa vikae sawasawa katika imani yako, na hapo ndipo ambapo imani yako itakuwa imekaa sawa. Imani ya Muislamu ni kitu kimoja kilichoundwa na vitu sita. Hivi vitu sita vyote natakiwa lazima viwepo, na kama tulivyoeleza katika mfululizo wa vipindi hivi namna ya kuamini kila kipengele katika vipengele hivi vya imani, basi ndugu yangu hakikisha unavitekeleza hivyo ili imani yako ikae sawasawa na upate fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.